Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Haji Sunday Ramadhani Manara amekubali maneno yaliyosemwa na Mzee Mpili baada ya kuhojiwa na Dar24 Media jana Jumatano. Mzee Mpili ambaye kwa sasa ameshika chati kwenye mitandao ya kijamii kufuatia uzalendo wake ndani ya klabu ya Young Africans alisema hadharani namna anavyomfahamu Haji Manara kabla na baada ya kuzaliwa kwake. Baada ya mahojiano hayo kurushwa hewani jana Jumatano jioni, Haji Manara alimfuatilia na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akimwahidi Mzee Mpili wa huko Ikwiriri shilingi milioni 1 za Kitanzania endapo Young Africans itafanikiwa kuifunga Simba Sports Club kesho kutwa Jumamosi Julai 3. Manara aliandika hivi: Mzee wangu Mpili amekuwa star mkubwa nchini kwa maneno yake yenye chumvi nyingi. Mimi namkubali sana ngandembwe zake na ninamwahidi uto wakipata ushindi na Simba nampa shilingi milioni 1 cash. Eti mzee Hassan Haji alikataa mwanaye asielewe kisa yeye Simba. Ila stori hiyo ni kweli kabisa kwa 100%. Hayo ndio maneno ambayo yameandikwa na Haji Sunday Ramadhani Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akikubaliana na kile ambacho alikizungumza Mzee Mpili wakati anahojiwa na Dar24 Media jana Jumatano Juni 30 mwaka 2021. Mzee Mpili alifikia hatua ya kueleza kindakindaki maisha ya Manara kabla na baada ya kuzaliwa kwake. Baada ya kuulizwa ni vipi anavyopokea maneno ya utani ambayo hutolewa mara kwa mara na Haji Manara anapozungumza na vyombo vya habari pamoja na kuandika katika mitandao ya kijamii kuhusu klabu ya Young Africans.
Mpili, Haji Manara anawatania sana nyie, na wewe ushawahi kusema kwamba mbona huyu mtoto wetu ameenda kule kwa sababu ya kazi.
Yes. Hata baba yake kazungumza hivyo, mwacheni yule, kuna wakati mwingine mjukuu wenu na kuna wakati mwingine wapo kaka zake, nyinyi yule ndugu yenu. Unaona hiyo kwa lilivyo sisi
Harusi ya wazazi wake ilikuwaje?
ilikuwa mzuri wakati mzuri, lakini baba yake aligoma yule asiolewe na mchezaji wa Yanga, aligoma vizuri tu, yalikuwa mtihani mzee
Baba yake mzee Manara
yani babu yake yule alikataa mwanawe wa kike asiolewe na mchezaji wa Yanga kipindi hicho, lakini wazee wa Yanga wakaenda vizuri, wakawa wamekubaliana naye, akakubali, ndio akaolewa.
asiolewe na mtoto.
Lakini katu katu alikataa. Huo kumbukumbu hiyo mimi ninayo, hata sio kwa sababu ya mahali, alikataa tu kwa kuwa yeye si mwenyekiti wa Simba, alikuwa Sunderland.
Amri itajua mahali kubwa.
Yule alikuwa mwenyekiti, babu yake yule ndio yule aje kachukua jina la babu yake mzaa mama yake, alikataa, ndio akapewa jina lile la Haji la babu yake mzee Manara.
Ndio.
Na yule ukimchunguza sana ni Yanga, lakini yule yuko upande sana zaidi wa babu yake. Ndio maana Yanga anapenda sana kukandia kandia, lakini kutokana na maneno yake mengine mazuri yule anaongea kwa Haji kwa Yanga.
Haji.
Unajua ukitafakuri mengine Yanga anawaamsha yule utakapoangalia sana, lakini Yanga wengine hawako fair, wako kiupuzi. Lakini mimi najua yule kuna mengine kisha tuamsha sana. Najua Haji Manara kuna kipindi aliwahi kuongea wakati ule walitufunga goli 4 la FA. FA ile ilipigwa maarifa na aliharibu mpira ule wote. Najua mimi huyu Makaribela kwani muone kafunguliwa ule nafiki tu Makaribela ana maana yote. Mimi nasema lao sauti pana nibia itoe kwa lilivyo, nasema yule nafiki tu ndio aliyotufungisha magoli 4. Ukifanya mchezo Simba na kufunika.
Kisha Mzee Mpili akaangusha dua ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, akimtakia kila la heri katika uongozi wake ili aweze kufanya kazi yake vizuri zaidi.
Ukipata nafasi ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utamwambia nini?
Kuna mengi nitamwambia Samia, nionane na mimi ana kwa ana.
Nafasi ndio hii, na Rais Samia anatazama Soka Base ya Dar24, ni mtazamaji mzuri na anafuatilia vyombo vya habari.
Nitamwambia kazi yake anaendesha vizuri ninavyoamini, kwa sababu yeye kwanza ana upeo sana wa kutafuta biashara, matajiri waingie nchi wafanye biashara, apate kodi kuingia, wawekezaji wapate kuiendesha serikali yake.
Tumwambie wawekezaji.
Mimi namwombea Mwenyezi Mungu amweke salama na afanye vizuri kazi yake, na wanemfanyia inda inda, Mwenyezi Mungu awalani au kwa wapuzi wa akili.
Hebu tumuombe dua Mama Samia. Al-Fatiha.
Basi bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, rabbana taqabbalna innaka antas samiul alim, wa tub alaina maulana innaka tawwabur rahim, subhana ya rabbil alamin, ya rabbil alamin, ya rabbi Allah.
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas. Amin. Amin.
Mama Samia wetu, ya Rabbi, mlinde Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako wote kwa ajili ya Kukaa katika madaraka ya Tanzania, ya Rabbi, madaraka ya serikali.
Amin. Amin. Amin.
Huyu mtu mwanamke alipomwangalia macho mane, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tunakuamini na tunaomba kwako Allah, serikali yetu iwe vizuri kwake huyu Mama Samia, isiwe na vurugu, iwe imani kama tulivyokuwa katika amani tuliokaa na marais wengine ilikotokea, na huyu vile vile isiwe chimbo chimbo ya kusema yuko mwanamke iwe vurugu. Allah itokomeze mbali sana mtu mwenye fikira hizo. Mwenyezi Mungu mpige laana kwa uwezo wako Allah. Kwa lilivyo nasema mimi nasema hayo kwa uwezo wa Allah, sisemi kwa uwezo wangu. Natamka haya kwa Tanzania yetu iwe baraka kutokana na kwako wewe Allah, utupe baraka mzito. Mama Samia kaka madarakani, amalize miaka 5 yake kwa wema, kwa usalama, na matajiri waje kwa wingi, wawekeze, apate kodi ya kuendesha serikali yake na serikali yetu pamoja, tuseme serikali yake na serikali yetu pamoja, kwa uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbil alamin, ya Rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Nabii Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Hayo ni ya Mzee Mpili na Haji Sunday Ramadhani Manara ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Taarifa nyingine ni kwamba waamuzi wa pambano la watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans ni Emmanuel Mwandembwa kutoka mkoani Arusha na msaidizi wake namba 1 atakuwa ni Frank Komba kutoka Dar es Salaam, huku msaidizi wa pili akitarajiwa kuwa ni Hamdani Saidi kutoka kule mkoani Mtwara. Mwamuzi namba 4 atakuwa Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, huku mechi kamishna akitarajiwa kuwa Hosea Lugano kutoka mkoani Lindi. Wakati waamuzi hao wakitangazwa na TFF pamoja na bodi ya ligi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano na klabu ya Simba Haji Sunday Ramadhani Manara alizungumza na waandishi wa habari jana Jumatano Juni 30 mwaka 2021 na aliomba waamuzi ambao watachezesha mchezo huo kuwa na utaratibu wa kutenda haki katika kila tukio, hata kama timu moja itakuwa imefungwa mabao kadhaa. Manara alitoa kauli hiyo kuepuka lawama za hapa na pale ambazo kila siku zimekuwa zikiibuka mara baada ya mchezo wa Simba na Yanga, lakini akisisitiza kwamba endapo waamuzi watachezesha kwa haki, basi timu yao ya Simba itakuwa na uhakika wa kupata ushindi wa mabao yasiyopungua 3.
Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Wakenda kuchezesha kwa kufuata taratibu za mpira, sheria 17. Akalu min alqalili, goli tatu hazipungui. Never. Never. Mpira hii mnaitengeneza siku hizi, mnakuja na kiajenda fulani hivi cha kiujanja ujanja, lugha za kizamani. Unajua mechi za Yanga na Simba, hata timu moja ikiwa bora, ikiwa na uwezo, huwa inafungwa na timu iliyokuwa, lugha za watu waliopoteza akili. Yaani mtu awe bora alafu ushindane fluke fluke, yani mna shida mnaichukua fluke kwamba ndio kitu maalum, yani kwamba ndio mara nyingi eti kinatokea. Maisha fluke yaacheni. Yani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii nani kawaambia? Referees wacheleweshe pale sheria 17. Alafu dimba lile sio pale, sio uwanja ambao una matuta, sio katikati kuna mwembe, kuna mbuyu. Pale ni Benjamin Mkapa Stadium. Referees waje kisawa sawa pale. Simba waje kisawa sawa na waje kisawa sawa. Dada deki. Thalatha zinapunguaje? Mpira wapi huo? Alafu mnakaa mnasema hakuna cha kujua hapa. Twendeni tukacheze mpira, kuna mambo ya fluke fluke. Nakaa nasema sisi tuna majini mengi, tuna majini mengi, majini ya mpira. Na majini mimi nafuga, mimi na majini mengine naokota kilili, mengine naokota mpajegele. Udada deki, mpira na majini. Mpira na majini. Acheni hizi bwana. Watu tunaandaa kikosi, tunalipa wachezaji, tuna coaches bora, tumetoka kwenye Champions League katika yani ile situation tuliotolewa sisi, Afrika inajua. Leo wanaocheza final ya Africa this year wote wamelambwa hapo, mwingine tatu, mwingine kalambwa moja hapa. Finalist wa Afrika.
This season, sio season iliyokwisha, this season wamekufa pale. Na kama mnatengeneza propaganda tu. Mwingine juzi kaokota si propaganda yake. Unajua wenza hawa app yao hawa imeingiza milioni 173. Hawa app milioni 173. Hakuna club kama hiyo. Wewe unajua hesabu zetu wewe. Umepata wapi hesabu za Simba? Wewe unajua idara ya habari Simba imeingiza kiasi gani kwa mwaka? Mnakaa mnaokota okota tu maneno ili mradi mbalansi, msiweke mizania sawa. Aliye bora asemwe ili huyu asiye bora awe bora. Hivi mnavyowafanya, huu ni kwa mimi niliposema 10 years back to back, I mean it, kwa sababu najua nani wengine wanasaidia kuifanya sisi tuwe bingwa mara 10. Ni baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu. Mnawapa kichwa hao wasichostahiki. Matokeo yake nao wanajua katika level moja ya Simba wakiingia uwanjani kila msimu waliapa hapa ubingwa mwaka huu watachukua, kiko wapi? Net mpaka sasa tushaacha pointi ngapi? Na viporo vingapi? Si waliapa hapa. Nani kati yenu waliohoji kile kiapo kiko wapi? Waliapa wote. Wote. Nani alihoji? Ningeapa 100. Hey. Mngekuwa mnapiga simu mpaka saa 8 za usiku. Lakini mmetulia kimya, mmenyuti. Kama kile kiapo mjakiona. Hii bwana, ndugu zangu bwana, badilikeni baadhi yenu, badilikeni na fanyeni, tendeni haki, tutendeni haki. Huu mpira unawategemea sana wanahabari. Mimi kimsingi sioni nafasi ya kukua kwa soka ya Tanzania kama si nyinyi. Kazi mnaofanya promotion ya mpira ikiongozwa na mbia mkuu wa habari kwenye football ya sasa hivi ya Tanzania, Azam TV, nafanya kazi kubwa sana. Lakini jitahidini kushape professionalism kidogo. Ishape, iwekeni huku kwenye hard news huku, huwezi kukuta jambo la kusingiziana singiziana hivi, kwa sababu haraka utashtakiwa. Lakini huku kwetu kwenye sports huku ni rahisi mtu kuandika jambo la kutunga na hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa mimi niwaombe wanahabari wenzangu, with due respect, mnafanya kazi kubwa, mmeutangaza sana mpira, mmetangaza sana vilabu. Hata mimi ukuaji wa jina langu umetokana na nyinyi, lakini bado nawasihi na waomba, waambieni baadhi yenu wanaotaka kuharibu tasnia hii warudi katika mstari. Najua baada ya leo hapa mtaunda kama kawaida yenu, mnaundaga kundi fulani la waandishi hivi kwa ajili ya kumwataka aje. Don't care kama nasimama katika haki, na ndio maana huwa wakiunda makundi yao yanakufa natural death. Kwa sababu mimi nazungumza haki tu, mimi simpondi mtu, sizungumzi masuala binafsi. Mimi issue yangu ni Simba na haki. Ukiniona mimi nakukosea, ukenda kwenye baraza la habari au kokote, wao ndio watakusua. Mimi nasimamia haki. Nimetoa wasia kama senior, nimetoa wasia kama mkubwa, nimetoa wasia kwa sababu nazungumzia club kubwa. Simba ndio biggest club ever kuwahi kutokea East Africa. Ever. Ever kuwahi kutokea in terms of results. Jamaa napenda leo ibidi niseme kidogo, napenda kusema mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Historia wapi? Timu inasifiwa kwa historia, kwa mataji. Nenda kwenye data, nenda kwenye statistics. Club gani na mataji mengi nchi hii? Simba. Tumewazidi by far. Unazungumzia mataji 27. Hiyo hiyo ndio historia, mabingwa wa kihistoria. Unajua sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana mataji 72, wewe una mataji 48, unazungumzia mabingwa wa kihistoria. Historia ya wapi? Ni champ of all time wa East Africa, East and Central Africa, ikiwemo Tanzania. Sijawahi kujitapa mimi bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki. Hey, yes. Sasa Tanzania na East Africa ipi kubwa? East and Central Africa ipi kubwa? Kwa hiyo sisi tusijivunie hilo. Na mmekaa mnaandika kabisa. Rafiki yangu huwa anaipenda kweli mtani wangu Baraka Mpenja, bingwa wa kihistoria, mchezaji midfield Deus Kaseke. Labda wewe vipi wewe dogo? Lakini turejee katika mchezo.
Yake ilikuwa lazima hii Waarabu wanaita mukaddima.
Hii ni Dar24 Media, taarifa bila mipaka. Langu jina ni Shaban Kondo, nikutakia kila la heri. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia waweza kutembelea tovuti yetu kwa akaunti ya www.dar24.com. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa akaunti ya Dar24 News. Shukran na siku njema.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Soka Base.